Yes.
Ah, tuanze tena.
Yes, bana mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV, tumepata nafasi ya kukutana na Jacqueline Wolper kama ambavyo unamuona kwenye upoaji waga anzingui, waga angushi na nini. Jackie, mambo?
Poa, mambo vipi?
Mzima.
Mzima kabisa.
Hivi kwenye swala la mavazi pale ambapo unajua unaenda sehemu fulani, waga nakupa pressure sana?
Hapana, haijawahi kutokea kwa sababu kiwanda kipo nyumbani. Kwa hiyo haijawahi kutokea pressure kwa sababu sometimes unakuta tu collections zipo ndani za occasion tofauti tofauti. So inapotokea naona hii inaendana na occasion fulani navaa.
Okay. Wewe sio kama wale wadada wengine ambao wanatumia muda mrefu labda kwenye kujiangalia na nini kwenye kioo.
Yeah. Hapana, kwa sababu unajua ukishakuwa na mwili henga lakini pia una experience na utoke vipi, inakuwa sio kazi sana kukaa na kujitafakari uvae nini. Kwa hiyo kwa upande wangu ni rahisi sana.
Okay.
Yeah.
Tunamjua Rich ni mtu wa kufanya biashara na mtu amekuwa akiwa design watu, amekuwa akiwa design watu nguo na kuwashauri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Waga anakushauri labda kwenye kutoka na nini mvango fulani?
Of course tena kwenye raba nyingi ananinunulia yeye. Kwa hiyo ukiona sana sana nimepigilia raba, ujue katika nguo fulani ananiambia hebu piga raba hiyo, yani hivyo. Kama leo nilikuwa nataka hivyo nimevaa hii na hivyo, yani unajua kwenye swala la raba huwa ananishauri sana.
Okay.
Yeah.
Okay, wewe ni mama na of course na ni mtu maarufu pia. Issue kama hizo kutoka usiku labda kwa sababu lazima uwe invited na vitu kama hivyo na uwezi kuwaangusha watu ambao wanakuinvite.
Yeah.
Huwa haikukati labda kumwacha mtoto wako nyumbani kwa ajili ya kuwa discourage au kuwa disappoint hao ambao wamekualika kwenye shughuli yako?
Yes. Inanikata kwa sababu unajua mapenzi ya mtoto ni makubwa zaidi kuliko kitu chochote. Lakini mi ni binadamu na ninaishi, na utajiri wa mtu ni watu. Kwa hiyo nisipojitoa, nikiwa na jambo langu nani atakuja? Kwa hiyo lazima nijitoe. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye ameshaanza kula 3 hours, 2 hours ni kawaida kumwacha, ili mradi uangalie unamwachia nani. Mtoto yuko kwenye mikono salama, then fine. Unajua raha ya mtoto uhakikisha anapata chakula kwa wakati, maji kwa wakati, juice kwa wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukata, mama yoyote hataki kumwacha mtoto wake akiwa mdogo, hataki kabisa. Ndio maana hujawahi mimi kuniona club, hujawahi kuniona huko madisco kwenye manini mpaka asubuhi. Utaniona sehemu 2 hours, 3 hours nimeondoka. Hata ofisini sasa hivi nakaa 2 hours, naenda kwa ajili tu ya promo, kufanya mahesabu na kurudi nyumbani. Bado sijaweza kukaa 10 hours siku nzima nje ya mbali na mtoto wangu.
Okay. Hii na umri alionao sasa hivi anaingiza mpunga kwa wazazi, mpunga wake anaoingiza ni mwingi.
Yeah. Yeah, kwa kweli pia na nyota nikwambie tu, kwa sababu amebadilisha pia maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Ana nyota kwetu yani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Amekuja na baraka zake za kutosha. Yapo mengi yanayokuja, nafikiri kupitia yeye kwa baraka yake. Yeah.
Okay, sawa. Umekuwa ni mama bora mpaka hivi sasa kwa watu wanavyozidi kuona, na umekuwa mama mkali kwa mwanao, hauruhusu mtu yoyote pengine ambaye anaweza kumcrush mtoto kwa namna yote vile. Hebu tuambie, uta play part kama mama wa Kiafrika kama jinsi ambavyo pengine wewe ulilelewa back in the days, lakini nowadays tunafahamu kwamba kuna mitandao ya kijamii, kuna watoto wanaingia endorsement na makampuni mbalimbali. Wewe ungependa kuwa mama yupi wa kisasa ama ule mama ambaye ulikulia zamani wewe?
Sitaki kuongea sana kwa sababu ukiongea sana pia sidhani kama ni nani. Ngoja basi.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.